Ni maeneo ya mtaa wa Msimbazi, Dar es Salaam, Tanzania, makao makuu ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambao kesho wana shughuli pevu dhidi ya Nkana Red Devils ya Zambia, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika mara baada ya kuangusha Mbabane Swallows kwa jumla ya magoli 8-1. BMTV iliweka kambi hapa kwa masaa kadhaa kupata maoni ya mashabiki na wanachama wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na mchezo huo wa kesho ambao unatajwa kwamba huenda ukawa mgumu kwa timu zote mbili, Simba akihitaji kulipa deni la miaka 16 iliyopita mbele ya Nkana Red Devils ya Zambia. Mashabiki wa soka wa Wekundu Msimbazi Simba hapa wananiambia kwamba licha ya kwamba Nkana wapo nyumbani, lakini hawawezi kufua dafu mbele ya Simba. Simba ambayo imeonekana kuwa na kikosi kizuri msimu huu na kuonekana pia kuwa na maandalizi mazuri msimu huu, hayo yakionekana dhahiri katika mchezo uliopita dhidi ya Mbabane Swallows ambao waliwaondosha kwa jumla ya magoli 8-1.
Kwanza kwa jina naitwa Hassan Salumu, mwanachama wa wekundu wa Simba Sports Club. Mchezo wa kesho mimi na imani kabisa wala tuna matatizo. Mchezo wa kesho sisi wale jamaa lazima tuwakalishe. Kwanza kwa muda wa miaka karibuni 4 hatujashiriki mashindano haya. Tuna imani kesho sisi lazima tuwafunge ili tarehe 23 tuje tuwafunge kwetu. Kuwafunga wale ni goli 2 bila kwao, tunashinda bila matatizo yoyote. Tumejipanga kama Simba Sports Club ndani ya uwanja, nje ya uwanja. Ni wazuri kwao, hata sisi ni wazuri kwetu Tanzania. Kwa maana hiyo sisi ni bora zaidi kushinda wao. Tutaona hapo kesho uwanjani dakika 90 itaamua nani zaidi kati ya wao au sisi. Matokeo sisi kwetu ni lazima. Yaani sisi matokeo kwetu ni lazima. Kwanza tuna uchungu na kombe hili. Ni lazima tuwafunge waje hapa tuwatoe, tusonge mbele raundi inayofuata. Mtu nampa nafasi watu watatu. Kuna John Bocco, kuna Emmanuel Okwi, na kuna Kichuya, lazima wafunge. Sababu watamsahau sana Kichuya. Kichuya lazima wafunge kesho.
Na unaizungumzaje performance ya Simba msimu huu kwenye michuano hii ya klabu bingwa?
Mashindano ya klabu bingwa tumejipanga kusonga mbele. Hatutaki kuishia hapa ili turudi shiriki. Tunataka tushinde ili tusonge mbele. Hatutaki kama wenzetu walioshiriki kipindi hicho wanakifika raundi ya kwanza ya pili wanatolewa wanarudi hapa chini. Sisi tunataka tushinde twende mbele ili tuoneshe mfano safari hii.
Ushindi lazima. Mtu kama Chama kesho lazima awakalishe. Lazima awakalishe. Magoli mangapi Simba mtashinda kesho? Kesho tunashinda goli 2 tu kwa 1.
Mchezo wa kesho kiukweli utakuwa mzuri sana. Kama inavyoeleweka kwamba Simba sasa hivi ni timu moja mzuri mno haswana kwa Tanzania hii. Sio? Kwa hiyo tunatumaini kwamba kesho tutashinda tena kwa ushindi mnono yani. Kikosi kizuri. Kikosi cha Simba kizuri. Na ndio maana anakuwa na matumaini hata kwa mechi ya kesho basi kuna ushindi tena, ushindi utakuwa ushindi mnono zaidi yani.
Wale jamaa lakini wanataka kwa ubaya sana wale jamaa.
Sawa, wale jamaa ni wazuri lakini si wazuri zaidi yao. Nakubali. Kwa mechi ya kesho tunashinda. Blaza, mechi ya kesho tunashinda. Wale jamaa tumewakosa basi goli 3. Aise kwa pale mbele kwanza ukimzungumzia huyu nani? Huyu Kagere. Kagere ni mchezaji mmoja ambaye mkubwa, ni mchezaji wa kimataifa. Afu ukimzungumzia Chama kuna Emmanuel Okwi, ushaelewa. Kwa hao wachezaji watatu ambao nilowataja, ushaelewa, kuna uwezekano mkubwa sana wa kutupa matokeo mazuri kwa mechi ya kesho.
Kuogopa wataogopa kwa wao, ila sio kwetu sisi Simba. Simba kama Simba, naamini we mwenyewe mwandishi wa habari unaifahamu Simba. Simba ina historia kubwa kwenye mashindano haya. Kwa hiyo sisi kwetu wale ni watoto wadogo. Kwa asilimia kubwa ninakuhakikishia kesho sisi tunarudi na ushindi. Nasema kitu cha historia itabaki kuwa historia. Hii sio historia. Hii tunarudi sisi kwenye kulipisha kisasi, na tunalipisha kisasi kwao. Wanapokuja nyumbani wanakuja na adabu kamili kwa kusema kabisa kwamba sisi tunarudi kwenye mashindano haya, hatushiriki tena kwenye msimu. Kutokana na tumekaa muda mwingi bila kushiriki mashindano haya, kwa safari sisi nguvu yetu kubwa tumeihamishia kule.
Pamoja na hayo pia BMTV kashuhudia pilika pilika za mashabiki wa Simba katika suala zima la manunuzi ya vifaa vya Simba ikiwa ni pamoja na jezi na vitu vingine kadha wa kadha, huku mmoja miongoni mwa wafanyabiashara wa vifaa hivi akiniambia leo hii manunuzi ya vifaa hivi vya Simba ikiwa ni pamoja na jezi yameonekana kushamiri.
Biashara nzuri, watu wananunua jezi kwa wingi sana, inaelekea mashabiki wanahamasika sana.
BMTV tunaitakia kila lenye heri klabu ya soka ya Simba katika michuano hii ya kimataifa, hasa katika mchezo huo dhidi ya Nkana Red Devils hapo kesho.